Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya Darubini ya Kiswahili Sanifu. Hebu tunahitaji komenti zenu, mtufate, na ule ambaye bado hajasubscribe asubscribe pale, kisha atatufuatilia kwenye masomo yetu ya lugha ya Kiswahili. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa wale ambao bado hawajaingia na kusubscribe, tunawaomba wasubscribe. Nitapitia comment zenu, tunaomba kila mtu aweke comment, kisha tuikuze lugha yetu ya Kiswahili. Asanteni sana kwa leo. Tuna somo letu ambalo tutaenda kujifunza kuhusiana na dhana za kirai au virai. Awali tuliwafundisha kuhusiana na virai, tulishaongea, lakini virai tunajua kwamba kuna aina nyingi za virai kama jinsi tulivyoongea awali, na mojawapo vipo kirai nomino, kirai kiwakilishi, virai vitenzi, virai vihusishi na kadha wa kadha. Ni vipo virai nane ambavyo tutaenda kuviangalia moja badala ya nyingine, na tulishawahi kuviona. Na kwa yule ambaye anatufuatilia, nilishapata comment zenu, asanteni sana. Na leo tuangazie kwenye virai, kirai ambacho ni kirai kiwakilishi. Kirai kiwakilishi. Tutaenda kuona virai vitatu. Moja kitakuwa ni kirai kiwakilishi. Pili tutaangalia kirai kivumishi. Pia tatu tutakuja kumalizia kwenye kirai kiunganishi. Hivyo ndivyo virai vitatu ambavyo tutasoma leo. Kwa hiyo nakusii uwe makini sana kufata na kuelewa pia kuhusiana na dhana ya virai. Moja kwenye kirai kiwakilishi. Kabla hatujaongea sana kuhusu kirai kiwakilishi, acha tufafanue kirai kiwakilishi ni nini. Ni fungu kirai kiwakilishi ni fungu la maneno linalowakilisha nomino katika sentence. Ni fungu la maneno linalowakilisha nomino katika sentence. Mwanafunzi natakiwa uelewe maana ya kirai nomino. Kirai nomino ni fungu la maneno linalowakilisha, ndani ya fungu hilo linalowakilisha nomino, linalowakilisha nomino katika sentence. Kwa mfano, nikisema yeye ni mwalimu wa kidato cha pili. Yeye ni mwalimu wa kidato cha pili. Hebu fuata sentence vizuri. Sentence ndani yake kuna kiwakilishi. Kwa hiyo kiwakilishi hicho ndicho kitakuonyesha kwamba ni kirai kiwakilishi. Kiwakilishi ni yeye. Yeye ni kiwakilishi. Sentence ya pili, changu kimepasuka. Changu ni kiwakilishi. Kwa hiyo sentence yetu ni sentence ya kirai kiwakilishi, kwa sababu kuna neno ambalo linatuonyesha kiwakilishi katika kirai hiki. Mfano wa tatu ni wewe. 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 Wewe ni kirai kiwakilishi au ni kiwakilishi ambacho kitatupa kujua dhana hiyo kwamba, au sentensi hii kwamba ni sentensi ya kirai kiwakilishi. Hadi hapa vipo vingi, kuna mifano mingi ya kirai kiwakilishi. Hadi hapa Naamini kwamba wewe mwanafunzi, wewe unayenifuata, unaweza ukaunda kirai kiwakilishi ukitumia au ukifuatia sentensi ambazo nimezitoa. Mimi nimeleta mifano mitatu, wewe nakusihi mwanafunzi, weka mifano miwili pia. Weka mifano miwili ya sentensi au ya kirai kiwakilishi. Jua kwamba kirai kiwakilishi utakuja kukifahamu endapo umeanza sentensi au imeonyeshwa na kiwakilishi, kwa sababu swali inaweza ikaja, wanakuuliza katika orodha au unda sentensi au unda kirai kiwakilishi ndani ya sentensi, au wanakupa orodha ya sentensi kisha wanakuambia kata mstari chini ya kirai kiwakilishi. Ukifuatia hapa na imani kwamba unaweza ukajua na unaweza ukaunda pia. Hebu unda tusikie sentensi yako. Mwanafunzi mmoja, unda sentensi mbili. Asanteni sana. Twende kwenye kirai cha pili ambacho tumekiita kirai kivumishi, ambacho tumeita kirai kivumishi. Kirai kivumishi na penyewe tunaanza kwanza kufafanua ili tuangalie vema kabisa kirai kivumishi kikoje, kinasimamaje katika tungo la sentensi. Kirai kivumishi ni fungu la sentensi linalotupa habari zaidi kuhusiana na nomino. Fungu la sentensi linalotupa habari zaidi kuhusiana na nini? Na nomino. Kwa hiyo tuna nomino, tutakuwa na nomino, lakini ndani ya sentensi ya tungo hilo tutakuja kuona, tutakuja kupata kiwakilishi, kivumishi ambacho kimekuja kuvumisha hilo jina. Kwa mfano, matukio tuliyokuwa tukisubiri yametangazwa. Matukio tuliyokuwa tukisubiri yametangazwa. Kwa hiyo ndani ya kitenzi tuliyokuwa, ndani ya kitenzi tuliyokuwa ndipo tutaona kwamba kuna nomino, kuna kivumishi kimekuja kuvumisha nomino matukio. Mfano wa pili, duka zenye bei nafuu zimefungwa. Duka zenye bei nafuu zimefungwa. Kwa hiyo duka ni nomino, zenye, nakata mstari chini ya zenye kuonyesha kwamba zenye ni kivumishi katika tungo hii na duka ni nomino. Kwa hiyo kirai nomino kama jinsi tumesema kwamba ni linalotupa habari zaidi kuhusiana na nomino. Kwa hiyo zenye imekuja kutupa habari zaidi kuhusiana na nomino duka. Mfano wa tatu, msichana mrembo ameolewa. Msichana mrembo ameolewa. Kwa hiyo msichana ni nomino, mrembo ni kivumishi. Kwa hiyo kirai kivumishi kinakuja kuvumisha jina katika tungo la sentence. Kwa hiyo hadi hapa msikilizaji, mwanafunzi, umeshaelewa uachanisho au utofauti uliopo kati ya kirai kiwakilishi na pia kirai kivumishi. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukatunga sentensi, unaweza ukaweka sentensi yako kuonyesha kirai kivumishi. Tunga sentensi mbili, andika sentensi mbili hapo ulipo za kuonyesha kirai kivumishi. Ukianzia kwenye nomino, unaweza ukaanza kwenye nomino, kisha unafuatia na kivumishi, kisha unamalizia na sentensi au na kitenzi ili kupata maana kamili. Tatu, tuangazie kirai kiunganishi. Kirai kiunganishi. Kirai kiunganishi pia kwa ufafanuzi muhimu au zaidi, kirai kiunganishi, kirai hiki kina muundo au kinaundwa kwa kutumia viunganishi. Kirai hiki tutakiunda au tutakijua muundo wake kimeundwa kwa kutumia viunganishi. Na mwanafunzi natakiwa ujue dhana ya viunganishi, kwa sababu vipo viunganishi vingi kadha wa kadha, viunganishi ambavyo ni vya ardhi sawa na viunganishi ambavyo vina umuhimu wake ndani ya tungo, ndani ya sentence. Kwa hiyo kuna viunganishi vingi, kuna viunganishi mbalimbali. Kwa hiyo hapa tumeibua aina tu ndogo sana. Baadhi ya viunganishi sisi tumeleta hapa mifano midogo. Kwa mfano kiunganishi ingawa. Ingawa. Kwa mfano pia kiunganishi na, kiunganishi kwa, kiunganishi kwa kuwa, kiunganishi bila, kiunganishi pasipo na kiunganishi lakini na kadhalika. Vipo viunganishi vingi katika tungo au katika sentensi. Kwenye kirai kiunganishi unaweza pia na wewe ukaunda kwa kutumia viunganishi vingine. Kwa mfano kuna mifano hapa, unaweza ukafuatia mifano ili kupata kujua tena. Nikisema alikula na alikula, mfano wa kwanza alikula na kutapika. Kiunganishi na kinatuonyesha kwamba kirai ni hiki ni kiunganishi. Mfano wa pili, ingawa alichelewa alifaulu mtihani. Ingawa alichelewa alifaulu mtihani. Ingawa, tunakata chini mstari chini ya ingawa. Ingawa alifaulu, ingawa alichelewa alifaulu mtihani. Ingawa ni kiunganishi kinatuonyesha kirai kiunganishi. Tatu, analima bila kuchoka. Analima bila kuchoka. Bila ni kiunganishi, bila ni kiunganishi. Kwa hiyo hii inatuonyesha dhana ya kirai kiunganishi, kwa sababu ndani yake, ndani ya sentensi, ndani ya tungo tumeweka viunganishi. Kwa hiyo mwanafunzi mbele ya mtihani wa darasani, mbele ya mtihani wa taifa, wanaweza wakakuambia uunde kirai kiunganishi. Mifano hii hapa. Wanaweza wakakuambia uunde kirai kivumishi. Mifano hii hapa. Wanaweza pia kukuambia uunde kirai kiwakilishi pia. Kwa hiyo mifano yote inajitosheleza. Nakusihi pia na wewe unapokuwa unakufuatilia, unachukua kalamu na karatasi au daftari, unaendelea kuweka mifano yako binafsi. Kwa hiyo kwenye kiunganishi, kirai kiunganishi, weka sentensi moja au mbili usikilize. Ya, asanteni sana. Kwa hiyo hadi hapa na imani kwamba dhana hii ya virai au ya kirai utakuwa umeelewa. Asanteni sana, na vipo tutakuja kuangalia tena virai vingine ambavyo ni virai virejeshi, kirai kihusishi, vipo vingine ambavyo tutakuja kusoma, kirai kitenzi pia tutakuja kuangalia, na kuomba utufuatilie hadi mwisho wa dhana hii upate kufahamu na kuelewa kuhusiana na somo hili la leo. Asanteni sana na tuonane pia kwenye somo lingine. Asante.